Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata hizo habari, burudani, lakini pia na mkusanyiko wa matukio husika. Hivi karibuni nadhani wengi tunafahamu ukaribu uliokuwepo kati ya Diamond Platnumz na baadhi ya watu mbalimbali nchini Tanzania, hususan hao ambao wanaitwa machawa. Na tunakumbuka siku za nyuma kidogo, moja kati ya watu ambao walikuwa against Diamond Platnumz, Diamond alimuita na kumpa shavu ama na kumpa tunasema ubalozi, yani kuwa moja kati ya mabalozi wa brand yake ambayo alikuwa akiitangaza ya Wasafi Bet. Na msanii huyo, moja ya watu hao walikuwa ni wengi, lakini mmoja hapo alikuwa ni Mwijaku. Kitu ambacho kilikuja kuzua mjadala mkubwa sana ni kwa sababu Mwijaku yeye mwenyewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa against sana Diamond Platnumz. Ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawaungi mkono harakati ama zile tabia za Diamond Platnumz, na amekuwa akizungumza wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu ambao yeye hajawahi kuwaelewa, na anamsema Diamond Platnumz si kwa ubaya, ila anataka ajirekebishe. Sasa kuna siri nzito sana hivi, unajua ni nini kilifanyika mpaka Mwijaku kupewa ule ubalozi? Sema kitu ambacho watu wamekuja kucheka ni kwamba jamaa ubalozi umeisha ndo anakuja kutoa siri. Kwa nini asingesema tangu mwanzo? Na hii inakuja, ameamua kuzungumza mara baada ya moja kati ya interview alizozifanya Diamond Platnumz hivi karibuni. Alizungumza wazi kwamba si kila watu wanaokusema vibaya basi wana ubaya na wewe ama wanakuchukia. Mimi huwa sichukulii person, na ndio maana utakuta mtu kama Mwijaku tunazungumza naye, ananitumia ujumbe, namtumia ujumbe, tunawasiliana. Ukiwa na shida anakuambia na mnasaidiana, na anakuambia kabisa kwamba ni mtu ambaye nampongeza, huko nini beti inaenda vizuri, unaendelea kufanya vizuri promotion na stuff kama hizo. Kwa alithibitisha kwamba yeye na Mwijaku wanazungumza vizuri kabisa, si kwamba kila anayemsema vibaya basi anamchukia. Mara baada ya hiyo interview Mwijaku naye akasema, aha, sasa ngoja nifumue ama nizungumze au niweke wazi yale ambayo watu wengi hawayajui. Lile lisilojulikana na ambalo ameamua kuliweka wazi Mwijaku ni kwamba yeye anaamini kwamba si kila mtu anayekufanyia wema basi anakupenda. Kupitia kurasa yake Instagram aliandika ujumbe huu ambao hii ikawa taarifa ama ikawa ni tuseme ni kama kutujulisha sasa yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu walioingia na kukubaliana yeye na Diamond Platnumz. Anasema sio kila mtu anayekutreat vizuri anastahili ama anastahili nafasi katika moyo wako. Baadhi ya watu ni mbwa mwitu waliojivika ngozi ya kondoo na wako vizuri sana katika mikakati yao. Mfano mzuri ni Mwambino, na wengi tunajua hili jina natumia kumuita Diamond Platnumz. Akaendelea akasema hivyo, kuwa makini sana na watu unaowakaribisha moyoni mwako. Usiwe na haraka ya kumwamini mtu ama kuamini watu. Usiharakishe kufanya vitu ambavyo utakuja kuvijutia punde kidogo tu. Chukua muda wa kutosha kumjua mtu kuhusu interest yake, tabia yake, malengo yake kuhusu wewe na mahusiano yenu. Kama mtu anakung'ang'aniza kuharakisha jambo ambalo kwako wewe hauko tayari au hauko comfortable nalo, yani hauko huru nalo, hiyo iwe alama ya mapema kwamba wako kama muda tu, wako kwa muda tu na sio lifetime commitment, yani si kwa maisha yote. Kuwa makini sana na watu, jifunze kuepuka mambo yatakayokuletea majuto mbeleni. Maisha ni zawadi tuliyotunukiwa na Mungu. Ni sawa kwa wewe kuendelea kuwa mtu wa kuumia, kuwa disappointed na stress kibao mara kwa mara. Kumradhi, si sawa kwa wewe kuendelea kuwa mtu wa kuumia, kuwa disappointed na stress kibao kila siku ama mara kwa mara. Unatakiwa ujifunze kupitia makosa na kulitumia funzo ulilolipata. Maisha yako ni bora na yenye thamani kubwa zaidi.
hivyo ya heshimu. Mwijaku anaendelea kwa kusema, maisha yako ni bora na yenye thamani sana. Furaha na amani ya moyo ndiyo chachu ya kufanikisha kusudio la uwepo wako. Licha ya maumivu tunayosababishiwa na wale tuliowaamini, tusichoke. Tujifunze, tujitathmini na kufurahia maisha yetu pasi na kutamani maisha ya wengine, maana hatufahamu wao wanapitia magumu yapi. We only live once, but you can live in carefully once is enough. Akimaanisha kwamba siku zote tunaishi mara moja tu, lakini pia tunatakiwa kuishi kwa umakini sana katika hiyo mara moja tunayotakiwa kuishi. Huo ni ujumbe ambao amekuja kuweka Mwijaku, akisisitiza ama akiweka wazi kwamba yeye si moja kati ya watu ambao walisaidiwa kwa mema, si watu ambao walisaidiwa kwa kufanyiwa amani. Kitu kinachokuja kutugonga akilini hapa inaturudisha nyuma kidogo kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Aliweka wazi kwamba moja kati ya watu ambao yeye anahisi anaweza kakompiti nao huwa anaungana nao, na kweli amekuwa akifanya hiki kitu. Inaturudisha nyuma kidogo kwenye story ya Rich Mavoko. Inaturudisha nyuma kidogo kwenye story ya baadhi ya watu ambao waliwahi kuwa nao pamoja. Shetta the Don. Shetta hivi karibuni katika moja ya interview alisema kwamba kitu kinachofanya yeye na Diamond Platnumz wasiwe karibu kwa sasa ni jambo ambalo yeye Diamond Platnumz alikuwa amelitengeneza. Anasema wao wako vizuri, ila ameepusha kwa sababu watu wanaomchukia Diamond Platnumz ama maadui wa Diamond Platnumz wanageuka kuwa maadui wa Shetta kisa yuko pamoja na Diamond Platnumz. Kwa moja ya kitu ambacho kimemfanya yeye ajiengue ama ajisogeze kidogo pembeni kwa Diamond Platnumz ni kuepuka watu kumchukulia vile ambavyo wanamchukulia Diamond Platnumz. Swali ni je, wanamchukuliaje Diamond Platnumz? Lakini je, unahisi Shetta ni sahihi wewe kuachana na urafiki na rafiki yako kisa watu wanakuchukia kupitia huyo rafiki yako? Au je, kuna makubwa zaidi ambayo hao watu wanaomchukia rafiki yako walifanyiwa na huyo rafiki yako kiasi kwamba wewe mwenyewe anakuumiza, unaona ukae pembeni? Tukirudi kwa Rich Mavoko, ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanachuana sana na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma. Diamond akitoa wimbo, Rich Mavoko anatoa wimbo. Diamond akitoa wimbo, Rich Mavoko anatoa wimbo. Diamond akaona ngoja nikusogeze Wasafi. Lakini hawakudumu. Shida moja hapo ambayo Rich Mavoko alikuwa akizungumzia ni namna ambavyo alikuwa akiwa anafinywa, lakini na kutopewa nafasi ya kuachia project zake vile alivyokuwa akihitaji. Unajua, ukiwa kwenye management ama ukiwa kwenye record label huwa unaachiwa kazi kwa mpangilio maalum. Sasa aliona huo mpangilio ni kama unambana hivi, lakini alilazimika anapoondoka aache kila kitu alichokuwa ametengenezewa na Wasafi ili kampuni isipate hasara. So hii anayozungumza Mwijaku kwamba si